Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu kwenye video yetu ya leo. Leo tunachambua kwa kina sera ya Pi Network kuhusu uorodheshaji wa tokeni na safari yake ya kipekee katika ulimwengu wa sarafu za kidijitali. Licha ya kuvutia watumiaji wengi kote duniani, Pi Network bado haijaingia rasmi kwenye masoko ya umma. Hatua hii inaonyesha umakini wake katika kuhakikisha usalama, uzingatiaji wa sheria na utulivu wa mtandao kabla ya kufanikisha hatua kubwa ya Open Mainnet. Kwa nini Pi Network imechukua msimamo huu wa kipekee na matarajio ni yapi kwa siku zijazo? Jiunge nasi katika jukwaa letu la taaluma la Official Hudhei, ambapo tunatoa mafunzo ya kina na taarifa za uhakika kuhusu Pi Network na mustakabali wa teknolojia za kidijitali. Hakikisha umesubscribe, like na kushare video hii. Huu ni wakati wako wa kuchangia kwenye mapinduzi ya teknolojia. Twende kazi. Pi Network imekuwa haraka na kuwa mojawapo ya sarafu za kidijitali zilizogatuliwa zenye umaarufu mkubwa, ikivutia mamilioni ya watumiaji kote ulimwenguni. Hata hivyo, licha ya idadi kubwa ya watumiaji, Pi bado haijaorodheshwa kwenye masoko ya wazi ya sarafu za kidijitali. Uamuzi huu unadhihirisha tahadhari ya Pi Network katika kushughulikia masuala ya uorodheshaji wa tokeni kwa kuweka mbele usalama, uzingatiaji wa sheria na utulivu wa mtandao badala ya kujiingiza sokoni mapema. Katika video hii, tutaelezea sera ya sasa ya Pi Network kuhusu masoko ya tokeni, sababu za kutoorodheshwa kwa Pi kwenye masoko ya umma na matarajio ya baadaye kadri mradi unavyokaribia kufikia Open Mainnet. Kuelewa sera ya uorodheshaji wa Pi ni muhimu kwa watumiaji na wawekezaji wanaotamani kutumia au kubadilisha tokeni zao za Pi. Hali ya sasa ya tokeni za Pi Network. Awamu ya mainnet iliyofungwa. Kwa sasa, Pi Network ipo kwenye awamu yake ya mainnet iliyofungwa, ambayo inamaanisha kuwa tokeni za Pi zinaweza kutumika tu ndani ya mfumo wa Pi na miongoni mwa watumiaji wake. Katika kipindi hiki, Pi haipatikani kwenye masoko ya nje ya sarafu za kidijitali. Kipindi hiki cha ndani kinalenga kuimarisha miundombinu ya mtandao, kuboresha itifaki za usalama na kushughulikia changamoto zilizopo kabla ya kufunguliwa kikamilifu kwa masoko ya nje. Mbinu hii inalenga kuhakikisha kuwa mtandao unakuwa bila shinikizo kutoka kwa biashara za kubahatisha, ambazo mara nyingi husababisha mabadiliko ya bei yasiyo thabiti na unyonyaji wa wahusika waovu. Mazingira haya yaliyofungwa yanalenga kuwalinda watumiaji na jukwaa, huku maandalizi ya hatua inayofuata ya maendeleo yakiendelea. Hakuna uorodheshaji kwenye masoko hadi sasa. Hadi sasa, Pi Network haijatoa tokeni zake kwenye masoko yoyote ya umma ya sarafu za kidijitali. Uamuzi huu ni wa makusudi na unaonyesha lengo la mradi, kuweka usalama na kufuata sheria. Pi Network imeonya mara kwa mara watumiaji wake dhidi ya kushiriki katika biashara za nje ya jukwaa au kujaribu kuorodhesha tokeni za Pi kwenye masoko yasiyo rasmi, kwani vitendo hivyo mara nyingi vinahusishwa na ulaghai. Lengo la Pi Network ni kuhakikisha kuwa tokeni zake zitaorodheshwa tu kwenye masoko ya heshima na yaliyothibitiwa, wakati jukwaa litakapokuwa tayari kwa mabadiliko ya kuelekea kwenye Open Mainnet. Sera hii inalinda watumiaji dhidi ya hatari za kufanya biashara ya Pi katika mazingira yasiyothibitiwa. Sababu za sera hii. Masuala ya usalama. Moja ya sababu kuu za Pi Network kutoorodhesha tokeni zake mapema ni kupunguza hatari za kiusalama. Sarafu mpya za kidijitali mara nyingi huwa hatarini kwa ulaghai, kudhibitiwa kwa bei na mashambulizi ya udukuzi, hasa zinapoorodheshwa mapema kabla ya kuimarika kikamilifu. Kwa kuzuia Pi kutoka kwenye masoko ya nje, Pi Network ina uwezo wa kudhibiti hatari hizi na kuwalinda watumiaji wake dhidi ya unyonyaji. Sera ya Pi Network ya kuzuia uorodheshaji wa masoko ya nje wakati wa awamu ya mainnet iliyofungwa inalenga kuhakikisha kuwa watumiaji wanazingatia ujenzi wa mtandao na usalama wake badala ya kuvutwa na biashara za kubahatisha. Kuepuka biashara ya kubahatisha mapema. Uongozi wa Pi Network una tahadhari kuhusu kuruhusu biashara za kubahatisha mapema kwenye thamani ya tokeni yake. Kuorodhesha Pi kwenye masoko wakati wa awamu ya mainnet iliyofungwa kunaweza kusababisha mabadiliko makubwa ya bei yanayosababishwa na wafanyabiashara wanaotafuta faida ya haraka badala ya kuzingatia mafanikio ya muda mrefu ya mradi. Mabadiliko kama hayo yanaweza kuathiri vibaya sifa na uendelevu wa mtandao. Kwa kuweka Pi mbali na masoko ya umma kwa sasa, mradi unahakikisha kuwa thamani ya tokeni inatokana na matumizi halisi na upokeaji wa mtandao badala ya hadithi za kubahatisha. Njia hii ya udhibiti inaendana na maono ya Pi Network ya kuunda sarafu ya kidijitali endelevu na inayopokelewa kwa wingi. Kuzingatia sheria. Sheria za sarafu za kidijitali zinatofautiana kati ya nchi moja na nyingine, na Pi Network imejitolea kuhakikisha inafuata sheria kikamilifu kabla ya kuorodhesha tokeni zake kwenye masoko. Mbinu hii ya tahadhari inalenga kuepuka masuala yoyote ya kisheria yanayoweza kutokea kutokana na uorodheshaji wa mapema au kutofuata kanuni za kifedha. Mpango wa Pi Network kuhusiana na mahitaji ya kisheria.
Pi Network inajitahidi kufikia mahitaji ya kisheria katika nchi mbalimbali, hasa yale yanayohusiana na kupambana na utakatishaji wa fedha na uthibitishaji wa utambulisho wa wateja, yaani KYC. Kwa kuzingatia kanuni hizi, Pi Network inalenga kujenga jukwaa linalotii sheria na lenye uwazi, ambalo linaweza kufanya kazi kihalali katika maeneo tofauti. Mwelekeo wa baadaye kuhusu kubadilisha tokeni. Moja ya hatua muhimu katika sera ya kubadilisha tokeni za Pi Network ni mpito kutoka mainnet iliyofungwa kwenda mainnet ya wazi. Mara mtandao utakapokuwa umejitegemea kabisa, salama na kufuata kanuni, Pi Network inapanga kuruhusu watumiaji kufanya biashara ya tokeni za Pi kwenye masoko ya nje ya sarafu za kidijitali. Mpito huu utafungua fursa ya Pi kuorodheshwa kwenye masoko makubwa ya sarafu za kidijitali na hivyo kuifanya ipatikane kwa hadhira kubwa zaidi. Hii pia itawapa watumiaji uwezo wa kubadilisha Pi kuwa sarafu nyingine za kidijitali au hata pesa za kawaida. Hata hivyo, hili litatokea tu baada ya Pi Network kuhakikisha usalama wa watumiaji na kufuata sheria kikamilifu. Vigezo vya kuorodheshwa kwenye masoko. Pi Network inapojipanga kuorodhesha tokeni zake kwenye masoko, itaipa kipaumbele majukwaa yanayoaminika, yaliyothibitiwa na yenye hatua madhubuti za usalama. Kwa kuchagua masoko yenye sifa nzuri, Pi Network inalenga kuwalinda watumiaji wake dhidi ya udanganyifu, udukuzi na hatari nyingine zinazohusiana na masoko yasiyothibitiwa vizuri. Pia, Pi Network huenda ikashirikiana na masoko yanayofuata kanuni za kifedha za kimataifa na KYC. Hatua hii itawezesha watumiaji kufanya biashara ya Pi kwa kufuata sheria na hivyo kuipa sarafu hiyo uhalali machoni mwa wasimamizi wa sheria na jamii kwa ujumla. Uwezekano wa staking na DeFi. Kadri Pi Network inavyoendelea kukua, kunaweza kuwa na fursa za kuunganisha tokeni za Pi kwenye mifumo ya kifedha isiyo na kati, yaani DeFi, na mbinu za staking kwenye masoko. Staking inawawezesha watumiaji kupata zawadi kwa kuweka tokeni zao kwenye mikataba ya kidijitali ili kusaidia kulinda mtandao. Majukwaa ya DeFi yanaweza pia kutoa matumizi ya ziada kwa Pi kama vile mikopo, kukopa na kilimo cha mapato. Hata hivyo, vipengele hivi vitaanzishwa tu baada ya Pi Network kukamilisha mpito wake kwenda mainnet ya wazi na kujiimarisha kwenye masoko. Uanzishaji wa staking na DeFi unaweza kuongeza thamani na mahitaji ya Pi, hivyo kuhimiza upokeaji na ukuaji zaidi wa mtandao. Hatari na tahadhari kwa watumiaji. Epuka masoko yasiyo rasmi. Pi Network imeonya mara kwa mara dhidi ya jaribio la kufanya biashara ya Pi kwenye masoko yasiyo rasmi. Jukwaa lolote linalodai kuorodhesha Pi kwa sasa ni la udanganyifu, kwani tokeni ya Pi haijapatikana bado kwa biashara ya nje. Kushiriki na masoko kama hayo kunaweza kusababisha watumiaji kupoteza tokeni zao au kuwa wahanga wa ulaghai. Sera ya Pi Network ni wazi: watumiaji wanapaswa kuamini tu miamala na biashara za Pi zinazofanyika ndani ya programu rasmi ya Pi na mfumo wake wa kiikolojia. Hatua hii inalenga kuwalinda watumiaji dhidi ya hasara za kifedha na kuhakikisha mpito wa Pi kwenda kwenye soko la wazi unafanyika kwa usalama. Ulaghai na matangazo ya udanganyifu. Kutokana na umaarufu wa Pi Network, kumeibuka ulaghai mwingi na majukwaa ya udanganyifu yanayojaribu kufaidika na watumiaji wasio na ufahamu. Baadhi ya majukwaa yanadai kutoa huduma za biashara ya Pi au kuruhusu watumiaji kununua tokeni za Pi, lakini haya yote ni ya udanganyifu. Hivyo basi, watumiaji wanapaswa kuepuka ofa yoyote ya kununua au kuuza Pi kutoka kwa vyanzo vya nje au hata kwa pioneers wa kawaida, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha yao ya baadaye. Maana Pi Core Team wameahidi kuziteketeza akaunti zote zilizohusika na ukiukwaji wa sera za Pi kabla ya uzinduzi wa mtandao. Lengo haswa ni kuweka usawa kwa wamiliki halali wa sarafu. Kwa kuzingatia sera rasmi ya Pi Network na kushirikiana tu kupitia njia rasmi, watumiaji wanaweza kuepuka ulaghai na kulinda tokeni zao. Matarajio ya jamii na subira. Kujenga uaminifu kwa watumiaji. Njia ya tahadhari ya Pi Network kuhusu biashara ya tokeni inaweza kuwakera baadhi ya watumiaji wanaotamani kufanya biashara ya tokeni zao, lakini hatua hii inalenga maslahi ya muda mrefu ya jamii. Kwa kuzingatia usalama, kufuata kanuni na mafanikio ya kudumu ya mtandao, Pi Network inajenga uaminifu kwa watumiaji wake. Subira ya jamii itazaa matunda mara Pi itakapokuwa tayari kuorodheshwa kwenye masoko, kwani hatua hii itafanyika kwa njia inayohakikisha uthabiti, usalama na kufuata sheria. Hadi wakati huo, Pi Network inawahimiza watumiaji kuendelea kuwa hai katika mfumo wa kiikolojia kwa kuchimba Pi na pia kuuza au kununua bidhaa na huduma kwa malipo ya Pi, kujenga mduara wa usalama na kushiriki katika maendeleo ya jukwaa na kukamilisha taarifa za muhimu kwa kila pioneers kabla ya uzinduzi rasmi wa mradi. Kutoa elimu kuhusu sera za baadaye za biashara. Pi Network imejitolea kuwaelimisha watumiaji wake kuhusu hatari na wajibu wa kufanya biashara ya sarafu za kidijitali mara Pi itakapoorodheshwa kwenye masoko.
Hii ni pamoja na kutoa mwongozo wa jinsi ya kutumia masoko kwa usalama, kuelewa hatari za mabadiliko ya thamani na kufuata kanuni za kodi zinazohusiana na biashara ya sarafu za kidijitali. Kwa kutoa rasilimali za kielimu, Pi Network inaweza kusaidia kuhakikisha kuwa jamii yake iko tayari kwa mpito wa kufanya biashara ya wazi na inaweza kushughulikia changamoto za soko la sarafu za kidijitali kwa uwajibikaji. Kwa kumalizia, sera ya Pi Network kuhusu biashara ya tokeni inajikita katika usalama, kufuata sheria na kudumisha uendelevu wa muda mrefu. Kwa kuzuia tokeni za Pi kuingia kwenye masoko ya umma wakati wa hatua ya mainnet iliyofungwa, jukwaa hili linawalinda watumiaji dhidi ya uvumi wa mapema, ulaghai na hatari za kiusalama. Kadri Pi Network inavyoelekea kwenye mainnet ya wazi, sera yake ya biashara itabadilika na hatimaye kuruhusu watumiaji kufanya biashara ya Pi kwenye masoko yanayoaminika na yaliyothibitiwa. Ingawa vizuizi vya sasa vinaweza kuonekana kuwa vya kuzuia, lengo kuu ni kuhakikisha mafanikio na uhalali wa Pi Network. Mara jukwaa litakapojitegemea kikamilifu na kufuata sheria za kimataifa, tokeni za Pi zitakuwa kwenye masoko makubwa, zikiwapa watumiaji fursa ya kuzitumia katika mfumo mpana wa kifedha.